Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa utajiri wa mochwari. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya tatu. Mke wangu aliniambia amenielewa vizuri. Kikubwa nilichobaini kwake ni wivu wa mapenzi, kusikia nilimsimamia mwanamke kulala na maiti. Hivyo nilimpuuza. Basi baada ya siku tatu nilirudi kazini ambako Makamba aliondoka, ili naye akapumzike kwa siku tatu kama mimi. Na mara baada ya yeye pia kupumzika, siku moja alikuja kazini kwetu. Basi alipokuja tukawa tunaongea mambo mengi sana kuhusiana na yaliyojiri siku zile. Sasa wakati tunaendelea kuongea, mara gari likasimama nje. Tukatoka haraka sana. Walikuwa wakuu wa hospitali wamekuja kwa ziara ya kushtukiza. Karibuni sana, karibuni. Makamba aliwakaribisha kwa sauti yenye wasiwasi mkubwa. Eti katika siku mbili hizi mmepokea maiti ya askari yoyote kwa mujibu wa watu walioleta maiti hiyo? Kiongozi mmoja aliuliza huku akituangalia kwa zamu kuona nani atajibu kati yetu. Mimi nikamwangalia Makamba. Hapana boss, hakuna, labda muingie kuangalia, alisema Makamba huku akiwa anaushika mlango wa kuingia kwenye chumba cha maiti. Ah, we, hapana, alikataa yule kiongozi aliyeuliza. Akamgeukia mwenzake ambaye alisema waondoke. Basi waliingia ndani ya gari waliokuja nalo bila kuaga, wakaondoka zao. Huku nyuma sasa mimi na Makamba tukabaki na ubashiri tu bila kujua ukweli. Huenda kuna askari amekufa kwa kuuawa wakaambiwa kaletwa hapa, alisema Makamba huku akiangalia njia ile ambayo gari lilishika uelekeo wake. Kama ni hivyo unavyosema wewe, kwa nini wasije na mtu anayeulizia? Maana wote si viongozi wa hospitali hii? Niliuliza mimi. Swali langu lilionekana kuwa gumu sana kwa Makamba, kwani hata yeye aliniunga mkono kwamba kama maiti hiyo inatafutwa, kwa nini wasije na wahusika? Basi tulianza kazi ya kuziandaa maiti. Na katika maiti zile kuna maiti moja ilikuwa haijulikani ni ya nani, ambayo siku hiyo hiyo tulipata dili la watu la maiti ili iweze kusafirisha madawa ya kulevya. Basi tulianza kuiandaa ile maiti ya mtu asiyejulikana mpaka ikafika mahali ikawa tayari, na kisha kusubiri jeneza na yule mtu atakayefuata. Maandalizi yake yalikuwa hivi: tuliipasua, tukaweka ule mfuko wa rambo wenye madawa ya kulevya, kisha tukaishona, lakini si kitaalamu. Na nilishangaa sana kumwona mwenzangu Makamba ana zana hizo, huku nikijua kuwa alipaswa kuwa daktari ndiye wa kufanya kazi yote ili kuipasua na kuishona. Masaa mawili mbele mwenye maiti yake alifika wakati sisi tunamalizia kuifunga sanda ile maiti. Alisimamisha gari, akashuka na kuja yeye na vijana wanne, akasema, Makamba, nimekutana na bosi wako mmoja. Akaniuliza nafuata nini huku. Nimemdanganya kuwa kuna maiti ya ndugu yangu naitafuta. Ni askari. Makamba aliniangalia kwa macho kama anayesema umepata sababu ya mabosi kuja. Basi na mimi nilimwangalia kwa macho ya kusema, ni kweli ndiyo maana. Mbona unashangaa bwana Makamba? Yule mtu alimuuliza Makamba. Unajua mabosi walikuja hapa wakaniulizia hiyo maiti, alisema Makamba. Nilijua atakuja, maana yule bosi wako huwa anamsaidia sana. Anakuaga na matatizo kibao, mimi namtoa. Kwa hiyo lazima aninyenyekee, alisema yule mtu.
Basi kwa kusaidiana na wale watu tulitoa jeneza, tukaliingiza mochwari na kuiweka maiti ndani yake. Tukalibeba tena mpaka kwenye gari kwa nyuma, tukaliingiza ndani. Makamba, poa, tutawasiliana, alisema yule mtu na kwenda kuingia kwenye gari, wakaondoka zao. Sasa bwana Salamu, inabidi nikupe chako. Pesa hizi wale wagetini hawana chao, maana hawajui chochote kuhusu hii maiti isiyojulikana, alisema Makamba akiwa ananishika mkono kuniingiza kwenye chumba cha maiti ambako alinikatia changu. Alinipa shilingi milioni 2 kamili. Sikuamini kabisa macho yangu. Makamba, naam, ina maana maiti nyingi huwa zinasafirishwa na unga au ni hitu? Nilimuuliza. Makamba alicheka kwanza kisha akasema, unajua watu wengi hawajui. Maiti nyingi sana zinakuwa na mapungufu ya viungo, lakini hata wafiwa wenyewe hawajui. Hasa hawa wafiwa wa mijini. Unakuta wanakuja na kukwambia kwamba uwaandalie mwili wa ndugu yao, kuanzia kuosha mwili hadi kuudunga sindano na kuvalishwa sanda. Sasa wako watu wanaweza kuja hapa wakataka miguu ya marehemu, wameagizwa na waganga wao. Kama unakuta mtu ana moyo wa ujasiri, wanapokea pesa, wanaikata miguu miwili na kuiuza. Nyie mnaweza kuja kupewa maiti yenu, usoni iko sawasawa, mnaichukua. Huku mnalia, lakini kumbe haina miguu yote miwili. Lakini wafiwa hawawezi kuufunua mwili wa ndugu yao. Wao wanashughulika na usoni tu basi na kisha kwenda kuuzika. Sasa endapo wafiwa siku moja wataamua kufunua miili yote ya marehemu, watabaini mambo ya ajabu sana ambayo awali hawakuwa wakiyajua. Kuna miili ya marehemu inakabidhiwa kwa ndugu zao ikiwa haina utumbo, haina vidole vya miguu, haina kucha, haina sehemu za siri, lakini wanandugu hawajui. Bwana Makamba, unataka kuniambia kwamba maiti nyingi zinazikwa na mapungufu ya viungo, hasa kuanzia kiunoni hadi miguuni kunaweza kuwa hakupo? Nilimuuliza Makamba. Cha ajabu sana akaniambia habari ya kushangaza zaidi ya mwanzoni, akasema hivi: wako wanandugu waliwahi kukabidhiwa maiti ya ndugu yao, sehemu yote kuanzia kiunoni kwenda chini miguuni haikuwepo. Ilikuwa kuanzia kiunoni kwenda juu tu. Wakaondoka nayo tena wakiwa wameongozana na huyo mtu aliyekata ile maiti. Tena mpaka nyumbani ikaagwa na kuzikwa. Hakuna aliyejua kitu. Halafu haya mambo jamani, siku wenye ndugu akijua sijui nini kitatokea. Mfano ile maiti iliyokatwa chini ilivalishwa hadi suti na tai, lakini sehemu ya chini suruali iliwekwa tu, haikuvalishwa mahali popote pale. Sasa Makamba, mtu anayekata hiyo sehemu yote ya mwili anakwenda kuifanya nini? Maana maiti ya mtu asiyejulikana umesema ni kama hivi kusafirishia madawa ya kulevya. Ah, ni mambo ya ushirikina tu ndugu yangu Salamu. Hakuna lingine. Mwili wa binadamu ukifika kwa waganga wa kienyeji wanaukausha na kuanza matumizi ya dawa. Unaambiwa baadhi ya wakulima wanaotumia dawa yenye nyama ya binadamu kulimia huwa wanavuna sana. Hakuna cha mvua haikuwa ya kutosha wala jua limekausha mazao, alisema Makamba na kuniachia mawazo mengi sana. Makamba, kumbe maisha ni zaidi ya haya tunayoyajua sisi au wanayojua watu wengine. Kama kuna mambo haya ya maiti kukatwa viungo au maiti za watu wasiojulikana kusafirishwa madawa ya kulevya, ni hatari sana ujue. Nilimwambia Makamba na kumwangalia usoni ili nisikie maoni yake kuhusu maneno yangu. Na kisha akasema, "Hey, unashangaa hilo Salamu? Kuna matajiri wanawinda maiti za watoto wachanga usiku na mchana, lakini kuzipata ni kazi sana, maana mara nyingi maiti zao hukabidhiwa wenyewe pale pale na kwenda kuzizika. Upate bahati mjamzito atoke mkoani, hapo utaipata." Ha, Kwa nini sasa maiti za wachanga ni mali? Nilimuuliza, akajibu, lakini inatakiwa maiti yenye mtoto azaliwe na kufa nje, sio aliyefia tumboni kwa mama yake. Halafu asiwe wa operation. Basi nilimuona Makamba kama anaongea mambo mazito sana, lakini yeye uso wake haukuwa ukionesha mshangao kama uso wangu. Hivyo nikamuuliza tena, wewe katika hayo umewahi kufanya lipi? Kati ya lipi na lipi? Aliniuliza. Kukata maiti nusu mwili na kufanya dili na maiti ya watoto hao wachanga. Ah, zote nimefanya. Ila bwana ndugu yangu Salamu, asikudanganye mtu. Mimi naamini katika kazi hii ya kwetu tusitegemee utajiri. Mimi pesa ninazopata hapa, kama ningekuwa kwenye duka ningekuwa tajiri mkubwa nchini, lakini wapi? Wakati mwingine hata najiulizaga pesa zenyewe kama sizioni. Hata sijui zinakwendaga wapi. Kila nikiipata pesa lazima kutatokea matatizo makubwa kwenye familia yangu au ukoo wangu, hata kwa ndugu zangu wa karibu, ili mradi nitumie pesa tu. Mfano leo nimefika nyumbani, nimemkuta kaka yangu wa pili kuzaliwa kaja. Nyumba yake imeanguka upande mmoja kwa mvua ya juzi. Anataka msaada. Ile pesa yote niliyotoka nayo nimempa. Kwa hiyo imepitiliza kwenda kwake, kaondoka kurudi kwake ili akaanze kujenga upya hiyo sehemu. Basi nilimwangalia Makamba huku nikitafakari kwamba anayosema ni ya kweli na ndivyo ubinadamu wa kudhulumu wengine uko hivyo. Bwana Salamu, amini kwamba siku zote habari za marehemu haziko sawasawa na wasio marehemu. Mimi mpaka leo naamini marehemu hatendewi mabaya, na ukimtenda anajua kila kitu, ila anashindwa kukukabili live, anatumia mambo ya rohoni, alisema Makamba, na mimi nilikubaliana naye. Simu ya Makamba iliita. Alipoangalia kwenye kioo cha juu tu, akaniashiria ninyamaze, huku akiniambia, huyu ni tajiri mtoto lakini ana pesa kama mzungu wa Uarabuni vile. Hata hivyo sikuwa nimejua ana maana gani kusema mzungu wa Uarabuni. Kwanza ndiyo mzungu gani huyo? Na anakuwaje na pesa kuliko Waarabu wenyewe? Niliamini au nilitaka kuamini kuwa huenda akili ya Makamba haipo sawasawa, ila tu mwenyewe hajui. Hapo nikajihisi pengine hata mimi akili yangu haipo sawa, ila sijajijua. Niliogopa sana. Makamba alipopokea ile simu na kuanza kuongea. Kaka. Ah, poa kaka. Mzigo upo. Unataka kwa lini? Muda huu hapana bwana. Usiku ndio poa. Unasafiri? Saa ngapi? Du! Sasa itakuwaje? Basi njoo halafu utege gari kwenye mlango kabisa na iandaa. Makamba alipokata simu tu akaniangalia kwanza mimi, halafu akaachia tabasamu kidogo kisha akasema, ndugu yangu Salamu, inakuja pesa ya kula hapa sasa hivi. Huyu jamaa anakwenda nje ya nchi kibiashara leo jioni. Sasa anataka maiti ya mwanamke akalale nayo kwa muda wa nusu saa tu, halafu anairudisha. Unasemaje bwana Salamu? Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.